Mgeni ambaye yuko hapa, mimi ni Reverend Pastor Moise Magaju. Nafanya kazi ya Mungu hapa. Naishi Birere. Na wote wanakutana humu ni watoto ya Moise. Amen. Tuko na somo ambayo tutaenda nao mbio mbio sana, kisha tu tutaomba, na mimi najua kuna kitu kia Mungu atafanya maisha yao. Amen. Salimia aliye pembeni yako, mwambie leo tena Mungu atanifungula. Atanifungula, mwambie atanifungula. Mwambie hatanifungula kisu unataka, lakini hatanifungula. Mwambie hatanifungula. Kama kuna mwanaamini katafunguliwa, nichapie Yesu makofi. Tuna somo yetu kidogo sana inasema hivi: ufungulivu. Amen. Ufungulivu wa mambo mabaya. Ufungulivu, la délivrance des mauvais esprits. Sijui kama tunasikia mwa ile Kifaransa tu vile. La délivrance des mauvais esprits. Na roho chafu. Kufunguliwa na roho chafu. Ndio maana huko pale mwalimu prof. Amen. Kufunguliwa na roho chafu. Donc kuna roho nzuri na kuna roho chafu. Amen. Roho nzuri ni ya kutoka kwa Mungu, roho chafu ni ya kutoka kwa shetani. Kila anayekuwa na mai dunia hapa, ninataka nikwambie hivi, uombo sipoomba unakuwa poursuivi na mapepo. Amen. Uombe usipoomba, ukeshe usipokesha, uwe mtakatifu usiokuwa mtakatifu, utakuwa toujours poursuivi par les démons. Parce que Jésus lui-même qui était saint a été poursuivi par ces mêmes démons-là. Alléluia. Sijui kama tunasikia. Alors, les deux, ile madaimoni, ile mapepo, ndio tunasemaka le mauvais esprit. Alors, il y a la différence entre le mauvais esprit et le bon esprit. Entre vya mzuri na vya mbaya, si vile? Kuko mtu mbaya na kuko mtu mzuri. Kuko mapepo za mbaya na kuko za mzuri. Sio nini tunaziita zote ni pepo, maana hatuzioni. Sijui kama unanisikia. Pepo ya Mungu na pepo ase kukakuwa kifudifudi, upepo ukambeba nani? Pepo mbaya na pepo nzuri. Pepo ikabeba nini? Kisukusudi, kisudisudi, pepo ikamnyangula Elia ikafanya nini? Ikambeba wapi? Sasa kuna mtu mwingine naye pepo na mnyango wake na mbeba wapi? Mumoto. Si zote ni mapepo tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho mbaya na kuna roho nzuri. Na hii leo tutafundishwa juu ya roho. Sema juu ya roho. Amen. Porque kukue roho inabidi kukua. Pepo haina mwili. Sema pepo haikuwagi na mwili. Eski pepo inaweza kuwa na mwili? Itakuwa na mwili ile? Pepo haishi kumiti. Pepo inaishi kwa watu. Na pepo inaishi mu watu. Makao ya pepo ni mu watu. Mu vitu ambavyo vinayofaa nini? Vinaobeba mwili, ndio pepo inadumu. Pepo inaenda mnyoka, pepo inaenda mndege, pepo inaenda mnyama yoyote, pepo inaenda na mtu pia. Maana pepo haishi mahali penye hapana raha. Kwa nini pepo inakuja? Ili kuime raha. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Kuna pepo wa baharini, wako wanachunga watu wanaenda baharini. Kuna pepo wa njiani, wanachunga watu waingie njiani. Objectif yayo ni kutafuta tu kwenye wataingia. Kwenye watafanya ni wataingia, wanademere pale. Ndio objectif ya pepo.
Bwana asifiwe. Haleluya. Unifate mzuri, ndakupatia kitu kidogo tu kitakusaidia, maana leo ni ufungulivu, si ufungulivu, si ufungulivu, ile mapepo itoke kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Comment savoir? Namna gani ya kujua kama moi je suis poursuivi par les mauvais esprits? Soma kwanza Biblia. Mathayo sura 8 28 hadi 39. Matthieu chapitre 8 verset 28 jusqu'à 29. Karibu aliyepata tusome.
Tunasimama.
Tusimame kwa kuheshimu neno la Mungu.
Tunasoma Mathayo sura 8 mstari wa 28
Hadi 29.
Hadi 29. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Naye alipofika ngambo katika nchi ya Wagerasi,
Wageresi, Wagerasi,
Wagerasi,
Wageresi, Wagerasi.
Wagerasi. Watu wawili wenye pepo walikutana naye.
Watu wangapi?
Watu wawili wenye pepo walikutana naye.
Wakakutana na Yesu.
Wanatoka makaburini.
Pale watu wanatoka wapi? Maisha yao ilikuwa wapi? Endelesha.
Wakali mno.
Pale watu walikuwa wakali, kumbe bukali iko nayo haikukuwa yao, ilikuwa ya nani?
Hata mtu asiweze kuipitia njia ile.
Hakuna mtu mwenye anaweza pita mwa ile njia juu bebiko ni watu bebiko possédés par le mauvais esprit, biko banakimbiza watu habo bote, biko banakimbiza bona habajue kisi biko banabakimbiza.
Na tazama, wakapiga kelele, wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu?
Na tazama, wakapiga kelele, wakasema, tuna nini na Mwana wa Mungu?
Je, umekuya kututesa kabla ya muhula wetu?
Je, kututesa Amen.
Amen.
Acha tu. Yesu akawaamuru wakaenda, akabeba nguruwe. Njoo vile vinasemeka pale. Mimi sina lazima hili, niko na lazima tu ya watu biko bakali, kisha wanaingia wapi? Munjia, kisha wanaanza kuwa biko makaburi. Tutasema vitu viwili, kuna makaburi na kuna njia. Amen. Mtu ambaye yuko kumakaburi hana maisha, na mwiko munjia naye hana nini? Na kusema mtu ambaye iko na mapepo hakuwake nafasi, hakuwake na stability, hakuwake na kitu maisha yake. Amen. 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 Narudia kusema ule mtu alikuwa, watu wawili walikuwa wanaishi kumakaburi. Nini ilibabeba kumakaburi? Ilikuwa maisha yao ya mapepo ikababeba wapi? Kumakaburi. Biblia inasema walikuwa wakisimama mnjia. Oro kumakaburi hakukwe chakula, kumakaburi hakukwe manguo, kumakaburi hakukwake projet, kumakaburi hakuna kitu, kumakaburi hakuna chochote. Ni kusema mtu ambaye anaishi kumakaburi hakuna kitu kinaweza endeka maisha yake, maana kaburi hakuna maisha. Bwana Yesu asifiwe. Akabarikia pale. Biblia inasema alibaki, alidumu pale kumakaburi. Sema kumakaburi. Ile mapepe kaingiza amo mapepo ya makali, bakakuwa bakali sana. Na wakati walipokuwa bakali sana, Biblia yangu na yako inasema kila aliyepita pale alipata cha mtemakuni, alipigwa ya yote. Ndio naona mtu yuko na mapepo akigombana hapa na kuambia anagombana, anapiga mangumi mkiwambazi, kisha akimaliza anapiga na kichwa. Hauyaona vile iko na mapepo ule. Hao mama anapiga mtoto na anamuluma, apre mikono inachoka, kisha anamfika kwa anamwikala kwa anaanza muluma. Hana yala mapepo. Kisha anakuambia mtoto wangu ndakutuma bwere kwenye unamaliza luma mapepo. Bwana asifiwe.
Sasa comment savoir que je suis possédé? Leo tutajifunza juu ya pepo yenye inasumbua taifa, inasumbua watu, inasumbua kila mtu, inasumbua, inasumbua. Tutaiita mari de nuit ama femme de nuit. Amen. Niko na dakika kidogo sana, niko na kimbia sana, kama unisikie bila kuangalia. Comment savoir que je suis poursuivi ou que je suis possédé par les démons de mari de nuit ou de femme de nuit? Namna gani ya kujua kama mimi ninasumbuka lakini niko na pepo ya mari de nuit wala ya femme de nuit? C'est réciproque, vice versa. Amen. D'où vient le mari de nuit? Niko nasema polepole juu biko wanaandika baandika. D'où vient le mari de nuit? Pepo ya babwana ba busiku na babibi ya busiku inatoka wapi? Ça vient toujours dans nos familles. Amen. Wakati inakuya tu mfamilie yetu. Wakati ambapo jamaa yako, baba yako aliyekuloga anakutoa kumizimu directement na kuwa bibi wa nini? Wa mizimu. Utakuwa na lota usiku unafanya tendo la ndoa na bwana mwenye aujue wala unamjua. Amen. Jina la Bwana libariki. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema unaweza mjua na unaweza kosa kumjua. Hapa nakuyaka kamata apele. Hapa nakuyaka kamata apele. Haina shida. Kamata nimero sema nani? Zamani tulikuwa tunafundishwa nani aseo nitoshe kifungo. Hamuko shiba Katoliki tu tulikuwa hivi. Sema nitoshe kifungo sitaenda sitakuya mafundisho. Hamu ni bongo. Hivi hapa nao walikuwa tosha kifungo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namna gani utajua kama mimi ambaye ninateseka, je souffre de ces démons-là ya mari de nuit? Utajua ya kitu cha kwanza, première chose, utakuwa na lota unafanya mapenzi ama tendo la ndoa na bwana mwenye haiko wako, unawaza ni vya kweli, na unalamuka unachoka yako nawaza tu ni vya kweli, kumbe haiko vya kweli. Donc cela veut dire qu'il y a quelqu'un de la famille, kuna mtu ambaye wa mfamilia mwenye alishaga kupana kumizimu bila wewe kujua. Uko bibi wa nini? Wa mizimu. Hauko bwana wa mizimu. Hallelujah. Quelles sont ses conséquences? Niko nakimbia mbio mbio. Amen. Ya kwanza, ya l'impuissance. Mnamsikia? Upungufu wa nguvu ya kianamke wala ya kianamume, vyote vinafanana vile. Ya l'impuissance. Deuxième chose, il y a divorce. Watu kuachana. Juu ya nini kuachana? Ça peut arriver que nianze kuniseme le hardi iko hapa, yeye ndio iko karibu na mie, mtu mwingine aseme sio ulinipania kwa example hai. Le hardi anaoa. Bibi yeye anawaza aliolewa. Mesa nakutana kitanda hakuna kitu. Amen. Ataenda tunziwa, ataenda huku rien. Me mubusiku le hardi yeye iko tu bien. Nisiko nasema mfano. Mubusiku le hardi yeye iko tu bien. Mundoto zake iko bien, lakini mu realite iko zero. Amen.
Batamubeba kurwa Faisal, batamubeba kwa Mukwege mwana anaonaka vya majineko rien. Hallelujah. Utakutana mama naye ni vile vile sawa sawa na Leardi. Vita iko mbunyumba yake ya kukufa mtu. Mama aliolewa mea haijui vya anaolewa. Anavala samu, anaenda kanisa, analala na makola, analala na vyote, analala na vyote. Bwana anakuya nini? Niko ninalala na watoto leo, mimi najisikia. Wewe unawaza lala na watoto, kumbe lala na ile mapepo yake, ile mzimu wake kule kwa watoto. Amen. Anaanza kimbia bwana mkitano, niache yangu. Bwana anamwambia ndakuuzia nguo ya sipere. Sawa. Ile pepo inasikia sipere, kumbe ni sawa. Rie. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mama yuko anajiuliza je, nini niko nasema, niko nabafundisha na watoto bebiko humu nao vile vile. Sitasema sio ni vya baba mama vya baba, nasema vyote. Kwa msa ukijua kweli ninakuweka huru kweli kweli. Ushatesa bwanako na wazo kwa mzima, ushatesa bibi yako na wazo bibi kwa mzima. Nyinyi wa mtaleo mtajua. Na ukijua utatoka mwavyo kwa jina la Yesu. Nasema utabitoka mo kwa jina la Yesu. Unaona divorce. Kila siku wewe una divorce na ukosewa kukupenda. Kisha unakuwa na waza ni charme. Kumbe uko na pepo ya mari de nuit wala ya femme de nuit. Unataka chumbia dada, dada nakwambia se shikamatie waego. Wewe unawaza ni vya kweli uko amo. Kumbe walisha kulogo sio ole sio wake, uishi maisha kuhangaika tu. Hallelujah. Bia biko binatile bale badada haiko bote. Bia biko binatile bale bakaka haiko bote. Ni ile pepe iko nataka wewe hangaike tu. Na uchitikak na ukamatikak, akwe garçon akwe fille, wote biko yulu saba, iko kubiko wapi? Ni pano iko kunyumba itakuwa tunawakiwa tupa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Troisième, avortement. Unabeba mtoto anakufa, lakini uko nanyonyesha, unalala uko na loto uko nafanya nini? Mais wewe ulishafanya nini? Kumbe ule mtoto moli avorte, ule wale batoto yako bona salamu usiku, biko banatulua wale ba mudunia, chuo sife nini? Usionyonyeshe na hao babakie wapi? Amen. Bwana asifiwe. Kila mtoto motahozala haenee. Ni juu ya nini? Ule bwana yako alishafanya nini? Alishajinigia haye. Amen. Maavorte za kila siku, avortema za kila siku. Sasa anatengeneza seti mwa mtumu. Sasa una avote sasa ndio anaeneza demo. Pandu kama mtoto balikuwa balishamloga, haiko kumloga. Mwana mloga ni nani? Ni ule bwana wa usiku. Hakuna pepo mbaya sawa ile. Bwana asifiwe. Ingine veuvage. Unajua veuvage? Kukuwa mjane mbele za wakati. Unaanza uwa wanaume, kila mwenye anataka kuoa anakufa. Wewe unawaza anakufa mapenzi ya Mungu, kumbe mwenyeko na muua ni ule bwana au ule bibi mweuko na unaua bibi yako wala unaua bwana yako. Ukwe na mkoshi wewe mwanamke wa vile atakusumbua, au wewe bibi wa vile, bwana wa vile atakuwa analala munganda siku zote. Unasema semu niombee bwanangu halale nyumba, uko naye hauna bwana. Mwe uko naye ni wawani wa mizimu. Amen.
Niliwaambia kitu kimoja, mtu anafanya nuit de noces sana, anafanya nuit de noces, anaacha bibi yake kwanza, anasema unipatie ruhusa bibi yangu kwanza niende munganda mubwate nicheze kadogo gisi nimelunga, ende kunyumba. Akaenda mubwate, kumbe alienda kutana na zingine mbaraga na akashikamata foto. Sasa par malchance gisi iko nafanya mapenzi yake, kani mapenzi kani mapepo, ule fie kumbe alishatia nani, kisha akatuma seseri ile siku ya nuit de noces yangu ilikuwa mzuri, anamtumia nini? Kumbe mwenye na foto, mwenye iko na telefoni nani? Na wanamaliza siku ngapi? Juma. Bakaanza gombana na mpaka hivi bunyumba haiko kwake. Kisha kujua wakaniambia kama ule mwanamke njoo watano. Amen. Uko naona dada unakufisha bwana mwenye anaenda kukuoa, anavoyage na hata rudiaka. Akitafuta kusema kuoe vyote vinaisha. Kisha nakwambia atande. Kisha naona anza mfariji asema mapenzi ya Mungu hayaenea. Ya wapi? Haleluya. Leo itakimbia kwa jina la Yesu. Amen. Ingine impudicité yenye haiko force. Bumbaraga, mtu anafaa bumbaraga na habamulipe. Bumbaraga wa kujisikia. Amen. Garso akikwambia jambo, mbona huyaniambia kitu? Yae, niko kakako. Niko dadako. Wewe uko na wazo, uko na fie, kumbe uko na pepo yenye nataka kuniga. Kama ulikuwa na kazi itaisha. Na mwataimaliza ni ule fie. Haiko wewe, haiko bashefu. Utafika utakutanana naye, so nafika tu mkazi wanakuambia, bwana, vitu yako uende. Wala wanakusemea bongo na vitu vinafanya nini? Wewe unawaza sasa vraiment niko na mkoshi. Haiko mkoshi, ulikamata mkoshi ya watu. Haleluya. Bo, ukisikia mbaya usibiache. Kipenda. Tuko tunasema hapa. Masiku niko nasema viko vya kusumbua mtu. Vya akili akili kisumbuka tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu nasikia. Ule mtu mwenye unaoa ama unaolewa naye, mwenye mizimu ya mafame wala mamari de nuit, sikiliza, ikishajua kama wewe uko mwanamke, ikishajua kama unaanza igombana, inajifanya mwenzako mwanamke. Unaanza fanya vitu vya wanaita hapa sufa uma homosexualité. Na wewe unakuwa nawaza mwanamke mwenye niko na alota ni mwenzetu, lakini tuko tunafanya naye mapenzi. Haiko mwanaume mweuko na ile pepo ilishashifanya nini? Ilishashigeuza kwa msao, simpige. Tutampiga leo na kumfyeka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangu niko nawafundisha kesho msiingie mu vitu vya mwa hivi. Ndio maana kwa nasema siku naolewa na kuoa na hivi mwenye haiko delivery wala bwana mwa haiko delivery, utashangala hapo, utashangalishishwa hapa. Amen. Impudicité yenye iko ama usharati, ndio tuseme vile mkiswahili. Usharati, unaifaa usharati ya kujisikia. Tena wewe ndio utakuwa nalipa na ule bwana. Amen. Niliona ile pepo kale, mimi nawaambia kule kwetu kule. Fia iko nakuya asema nakuya patia garso chai na wa magharibi naye takuya. Na habampatie kitu.
Garçon anawaza anapata fille, unapata pepo. Kama uko humu dada unajibebea garçon uko na mapepo. Na ule garçon kama iko amwajue kama uko possédé. Ah, etu. Na mbuzi na kushinda na kimbiaka. We na mbuzi, mbuzi njoo uko na akili kukushindia. Mbuzi nakimbia mwanaume kifanya vi, hey, nakimbia si ni uongo? Sasa me weye haiko wewe ego ni nini? Ni mapepo ya mafama na mamari de nuit. Ndio ko naona garçon anasema niko na charme ya badada mi. Uko na mapepo. Amen. Amen. Nikauliza dada mmoja hivi, alikuwa kwangu siku moja hivi, nikamuuliza sasa, hauchokake? Mie, unachoka nini? Mie. Mimi namuuliza hauchokake? Ananiuliza tena mie. Asi nikamwambia nji. Asi, ehe. Mie balishaka ni chanja. Kuchanja ni nguvu ya kufanya ya kulana wanaume. Kamwambia haiko nguvu, balishaka kuchanja mapepo. Amen. Nitoke pale nisikwaze watu wa moyo hapa. Nikipasula kidonda ifombe tena minjo tena nikifie nini? Nikitunze tu. Kama sikwambie kweli hautaweza omba. Dada nikwambie, kuku inaweza faa fujo mu quartier. Sasa analeta jogo kuku mpaka fe nini? Juu ya nini? Ile kuku ilikimbia iko na akili. Ayo haiko possédé. Me weye kaka nakwambia si mikononi mwako naweka roho yangu, fanya gisi unataka. Uko na mapepo. Haiko tamaa uko nayo, uko na mapepo. Na kumbe wanafatu baraka bila tamaa. Kushisikia. Amen. Le vraiment Floribert kama vraiment kama sikuona siatosheka kwa tu kwanza vraiment uko na mapepo. Floribert njoo nani? Si yeye njoo anapaswa kuambia vile, wewe unamwambia ae. Bagaso biko mu pepe. Bagaso biko mu pepe. Kama afia anakuambia vile kimbia sa fanya uza moto ya DT. Uza moto ya DT njoo takamata si inakuwa si vitesse. Itakimbia kushindia magari. Uza moto. Niachie hapa nisikwazane. Amen. Hallelujah. Acha dada nikwambie kaka, uko naongea na kaka na kaka iko naanza kuambia sasa nataka kufa, mwambie kufa. Unataka nini kufa, mwambie kufa. Lakini badada hamkwe na akili. Ushaona mwenye anakufa. Sasa hakuna hata kwenda kwa hospitali. Na kienda kwa hospitali naenda mchunga. Kona mapepo iko nataka kuingize mwanzo, kumbe iko nataka paske tusome Biblia tumalize. 1 Corinthiens chapitre 6 16 à 18. Wakorinto wa kwanza sura 6 mstari wa 16 hadi 18. Daachia hapa mkipande juu tuendelee kuomba. Feza kama Feliana kuambia ile kitu mwambie kufa. Kufa tu Feli, kufa tu.
Korinto kwanza sura
Nokenda kwa hospitali nenda kuchunga. Mimi nakupenda sana lakini sheri wangu ndaenda kuchunga, kikufa hapa ndaenda kuchunga.
Eh?
Ukio atatoka pale tu anasema basi mimi naishi.
Mimi nakwazika yangu huna ukwazike tena takia kukama kutafuta. Tulishawashiba. Karibu soma.
Nasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16 hadi 18. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungana na kahaba ni mwili mmoja?
Ni naye anakuwa nani? Mwenye anaungana na demo pepo ya mari de nuit, naye anakuwa na pepo ya nini? Sawa.
Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja.
Achia tu pale, patakuwa mwili mmoja papa. Njoo ule garso iko naenda sema sana nataka kufa, jua mwachamo ile pepo.
Amen.
Tulisha bashiba haiko. Kama dada iko nakwambia nikuachie na wewe hata kufa. Batoto yangu balishakuwa clear. Na bagaso bashakuwa clear na bafie bashakuwa clear.
18 anasema ikimbieni zinaa, kila dhambi atendayo mwanadamu.
Achia pale. Nilisema ni kuuza DT.
Amen.
Amen. Hallelujah. Salimia aliye pembeni yako mwambie unavisikia hivi vitu. Ambie ni vya nguvu. Amen. Ingine pauvreté. Ile pepo ya mari de nuit au femme de nuit inaletaka umaskini. Kwa nini? Usifikie lengo fulani. Sijui kama unanisikia. Usifikie nini? Bwana ambaye anaweza kukuchumia akikwambia I love you so much, wakati anakuambia I love you so much na macho naisha pale, macho naisha. Nijua nini? Makuta zote zenye alikuwa nazo zinaanza fanya nini? Zinaanza ishi. Njoo unakutanaka unakuwa na garso wa watu walikuwa wanaenda Dubai sana kuoa, vyote vinahomba, kisha anakuambia seni mapenzi ya Mungu njoo kisiwa Maria banaanza, unazala mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, ukingali vile vile. Kisha sema se Mungu anajua yote. Siwezi kuambia muache nolisha zala. Lakini kama ulimurendeza achana naye. Mko mnafabu baraka. Pastere maraba leo una deborde. Tubaombe benye habiko. Bale benye balirendezaka. Mimi napana na mandoa za boni sitabaona. Maramu Desembre mipek na balipia civil. Mipek. Kama ni 10 mipeke, kama ni 20 mipeke. Mtoke mwa ile mapepo. Na mwanasikia vile atakia ajiandikisha kubiro civil. Weye uko fie kaka garso mwenye uko naye hana lari. Mie umwambie papa amesema atatulipia nini civil. Kama ulirendezaka weye kuya ni kulipia civil utoke mkifungo kya ndoa. Amen. Haliko muja njo tutaenda, haiko tutaenda muvile. Amen. Oh, tuende Bugamba, tutaenda muvile. Si muko watoto yangu sasa saa zinaishi. Na mwenye alo, kama uko na, kama ulishazala watoto na uko, na hauna mali moko na kidogo, kuya niambie naenda kusemea kwa kubukwe. Kuya nikusemee ya maana tu toke munini Mwa ile mapepo. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nasema haiko Bugamba na haiko Muja. Hakuna vya Karisimbi, tutenda mkominde Goma. Haleluya. Na niko na gari mbili. Na humu kanisa mko na wengine biko na magari. Si tunababeba tu. Vitu vifanye cortege mumalize hii problem. Humu kanisa tuwezi kosa gari 10 hapa. Na sina kufa nini? Stefano, unasikia haiko kurendeza. Ukirendeza tunakutenga. Nonge kwa mapepo ya kurendera. Pate mariage bure. Happy. Amen. Pandezo. Kujipandre. Niko nasikia sana jiniga huko na mapepo ya marideni. Niko na jinigo. Ujinigieni. Eske mafurita hausijue. Haujue kama chakula kingali na mbele kwako koko maisha. Kama garçon anakukatala ujinigieni. Bagarso balishaisha. Jofia garçon anaanza tension, tension ule fia balishaisha. Na kama habayaisha, kama ukingali na miaka 25, si wengine wakingali wanazala hata msenkanto neza oa. Pale usijuie bure. Ne wakujua na jua mpandezo. Amen. Leo Mungu atafungula watu hapa. Sifiki hata fasi niachie hapa. Amen. Ndakwambia ni siku ingine Mungu atanipa wakati ndakufundishaka ni wapi kwenye tunazipataka zile pepo mjama munganda. Kama uko ngandiste uko nazo tu. Watu wanaingia mabwate wanakuwa tu na mapepo. Ndio nakuwa nakutana hauna kiu tu, uko unasikia tu ucheze. Unapofika hata kwa edition unaanza kisha wewe peko tena inakumbusha niko yes nishabatiziwa yangu. Pepo. Amen. Biblia inasema Yesu anakutana na nini? Na zile watu wa mapepo akabambia mtoke. Na wewe nataka nikwambie kila pepo yote nakufuata itatoka kwa jina la Yesu. Mwenye aliitia tutamtosha naye kwa jina la Yesu. Simama kwenye miguu yako tuombe.